Rais Uhuru Kenyatta alifungua rasmi bustani ya Mama Ngina Waterfront jana usiku, ikiwa ni baada ya kukamilisha sherehe za kitaifa za sikukuu ya Mashujaa. Bustani hiyo iko mjini Mombasa na ilikarabatiwa kwa gharama ya shilingi milioni 460. Inatarajiwa kuwavutia watalii wa humu nchini na nje.
Fahari na tamasha zilitamalaki sherehe ya Mashujaa mjini Mombasa, ambapo watu kutoka matabaka tofauti walikusanyika kusherehekea sikukuu kwenye bustani iliyokarabatiwa ya Mama Ngina Waterfront. Rais Uhuru Kenyatta alikamilisha sherehe hizo hapo jana kwa kuifungua upya bustani hiyo kwa wananchi. Bustani ya Mama Ngina inayokalia ardhi ya ekari 26 na inayokabili kilango cha bahari cha Kilindini Mombasa imekarabatiwa ili iweze kuwavutia zaidi watalii. Kazi za ukarabati zilizingatia urembeshaji wa bustani, utandazaji wa mapito, ujenzi wa ukumbi wa kisasa, ujenzi wa vyoo vipya na milango miwili maarufu kati ya maendeleo mengine. Watalii watakaoitembelea bustani hiyo watakuwa na chaguo la maonyesho ya kitamaduni, kula kwenye mikahawa ama kutulia watakapotaka bustanini humo. Bustani hiyo imejengwa kuhimili uchumi wa saa 24 na Wizara ya Utalii ina matumaini kuwa bustani hiyo itawavutia watalii wa ndani na wa nje mjini Mombasa. Zainab Ismail, NTV.